Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Nasema tafsiri ya ibada ya sanamu, kitu chochote kinachosimama mbele kuchukua nafasi ya Yesu ni ibada ya sanamu. Sisi watu wa Mungu tuliookoka tumepewa kitu kimoja tu, jina la Yesu pekee. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4:12, maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, jina la Yesu. Hamna jina lingine. Kila kitu kina jina lake. Kitambaa kina jina, mafuta yana jina, maji yana jina, mawe yana jina, chumvi zina jina, kila kitu kina jina. Hakuna chochote kinachoweza kuwa na nguvu, kinachoweza kuwa na upako zaidi ya jina la Yesu. Nataka umshike Yesu. Usishike mafuta wala vitambaa. Usiweke imani yako kwenye mafuta. Usiweke imani yako kwenye maji ya upako. Usiweke imani yako kwenye chumvi za upako. Kwa sababu kuna siku utaenda mahali ambako hakuna hayo mafuta na unahitaji msaada kwa wakati huo. Uko porini, uko mbugani, ambako unasema I wish ningekuwa na mafuta hapa kwa tatizo hili, ningemwagia hapa nitoke kwenye hii tatizo. Utafanyaje? Utafanyaje? Utaenda mahali hamna sabuni, na wewe imani yako ni kwamba ili kitu kifanyike, ili mikosi iondoke, lazima uogee sabuni fulani ya upako ndio matatizo yaweze kutoka. Huo si uganga? Waganga ndio wanafanya hivyo. Kuna ndoo 40 unazotakiwa kumwagiwa kuondoa mikosi. Sasa wewe unataka sabuni uogee, hiyo sabuni ukishaogea ndio mikosi inaondoka. Mikosi haiondoki kwa sabuni. Mikosi inaondoka kwa jina la Yesu pekee. Pekee. Halihitaji chochote cha kushikilia. Maana kuna wengine wanasema unajua hiyo imani inahitaji kishikilio. Kishika imani. Hakuna kishika imani. Imani inashikiliwa na jina la Yesu pekee. Najua mafundisho haya ni moja ya mifupa, ni moja ya mafundisho magumu, na tena ukiyafundisha huo umejipanga, huo umekubali kujilipua. Na mimi hapa nimekubali kujilipua. Hayanaga washabiki. Na hata kuna wengine walikuja hapo wakijua kule labda kuna siku miti mingi atatoa mafuta ya upako, atatoa maji ya upako, ngoja nikasikilize. Hakuna hapa, hakuna maji wala mafuta. Mafuta ni ya Roho Mtakatifu na yako ndani ya jina la Yesu. Shetani analihamisha kanisa na kuleta confusion. Leo watu wanapuliziwa dawa za mende, eti hizi hapa zimeombewa hizi. Umeona hizi dawa hizi? Hizo ni dawa za mende, dawa za wadudu. Zimeombewa na mchungaji, zinaitwa dawa za upako, pumzi ya Roho Mtakatifu. Watu wanaenda kanisani wanapuliziwa dawa ya mbu, unaambiwa fungua mdomo. Afu mtu anakupulizia dawa anakuambia pokea pumzi ya Roho Mtakatifu. Afu naona unafungua mdomo eti unapokea pumzi ya Roho Mtakatifu. Wako watu wanaombewa. Ukifuatilia hata vitu vinabadilika. Leo unaambiwa meza ya Bwana unakula nyasi, mara watu wanapewa kula nyasi. Mara siku unaambiwa Ufunuo umesema, Roho wa Mungu amesema leo nani ile nini meza ya Bwana, bada ile damu ya Yesu ni petroli. Kila mtu aje na kikombe cha petroli. Watu wanakuja na vikombe vya petroli, unakunywa petroli. Alafu naambiwa ukifa kwa petroli ujue wewe una imani. Ukiona unakunywa petroli alafu bado hujafa, basi wewe una imani. Hayo ni mafundisho potofu. Na anafundishwa ndani ya madhabahu, na watu wanayashangilia, na watu wanayapenda, na watu wanayakumbatia.
Mimi sijaja hapa kutafuta sadaka. Sijaja kutafuta sadaka, sijaja kutafuta umati mkubwa wa watu wajae. Nimekuja kumhubiri Yesu Kristo na nguvu zake. Anayetaka injili ya kweli, injili iliyo hai inapatikana hapa. Lakini kama unataka injili zingine za kupakapaka mafuta na kudanganywa na vitu ambavyo sio vya kibibilia, mimi siko kwa ajili ya kazi hiyo. Lishike jina la Yesu. Sasa hivi sasa inatoka kwenye kitambaa cha upako, inatoka kwenye chufi za upako, sijui mafuta ya upako, inaendelea hivyo hivyo, dawa za mbu za upako, petroli ya upako. Sasa hivi imekuja nyoka wa upako. Unaombewa kupitia nyoka wa upako. Na kuonyesha kanisa hili, mchungaji huyu ametangaza ibada na kwamba sasa hivi kumbe hata hawa nyoka wana upako. Mungu kawapaka upako, na amekuja na nyoka anasema ambaye hajamtoa sumu, kwa sababu ukimtoa sumu ni imani dhaifu. Inabidi utafute nyoka mkali mwenye sumu kali, alafu ndio aje atoe upako bila kuang'ata watu. Na akaitisha maombi haya, na yeye mwenyewe anasema nyoka huyu hawezi kumzuru watu kwa sababu ni nyoka wa upako. Na leo Mungu atafanya mambo makubwa kupitia nyoka huyu wa upako. Hebu tuone. Mchungaji yuko madhabahuni anaomba na wazee wa kanisa na wahudumu wakimsaidia, kila mmoja anashika, anaambiwa shika huyu nyoka, hakugongi wala nini, ni nyoka wa upako, na Mungu anamtumia, atafanya makuu kupitia nyoka huyu. Na watu bado wanamwabudu, wanaabudu, wanakubali. Omba. Lakini Mungu huwa hazihakiwi. Nyoka mwenyewe akaona sasa nyinyi mmenileta hapa kufanya nini? Hapa sio mahali pangu. Mchungaji anasema nyoka huyu hawezi kunigonga, hawezi kumuuma mtu, pamoja na kwamba ana sumu, kwa sababu ana upako ndani mwake. Nyoka akasema mimi siko kwa kazi hiyo. Akaanza na mchungaji huyu aliyekuwa anasema huyu hawezi kuuma. Akamgonga mchungaji. Na mchungaji akasema hata kama nimegongwa msiogope. Hii sumu haiwezi kwenda mahali popote wala haiwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya nguvu ya Mungu nilionayo. Maombi yanaendelea. Sema hakuna mtu atakayedhurika kwa sababu upako tulionao ni mkubwa. Miujiza ya shetani haichukuagi raundi. Huyu hapo dakika chache tu, yule nyoka aliyekuwa anasema wa upako hawezi kukuzuru, hawezi kufanya nini, hawezi kufanya nini, tayari kinara mwenyewe, mchungaji mwenyewe aliyekuwa anaendesha ibada ya maombi ya nyoka wa upako, hoi tabani tabani, anakata roho. Yesu hajatupa nyoka wa upako. Yesu hajatupa vitu vya upako. Yesu ametupa jina lenye upako. Kama unataka miujiza, tafuta jina la Yesu, limebeba miujiza.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.